Umeamua kumtaja Allah ukiwa peke yako, unalia wakati unamtaja Allah jalla fi ula. Siku ya Kiyama Allah atakwenda kukuhifadhi, Allah atakwenda kukuweka kwenye kivuli chake ambacho ni kivuli cha arshi, kivuli cha kiti chake cha ufalme. Watu wanahangaika, wanapigwa na jua, watu wanateseka, wanasubiria hesabu zao. Wewe uko chini ya kivuli cha arshi ya Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka kwenye kivuli chake. Yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Wa dhakara minhum, na akataja miongoni mwa hao watu saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliya, na mtu ambaye ameamua kumtaja Allah akiwa peke yake, fafadat ainahu, macho yake yakabubujika machozi. Ikhwata al-iman, hii ni nafasi ya dhahabu kwa yule ambaye anahitaji pepo ya Allah, kwa yule ambaye anahitaji kwenda kuhifadhiwa kwenye kivuli yauma alqiyama. Uwe na sifa ya kumtaja Allah ukiwa peke yako na macho yako yawe yanabubujika machozi. Lakini mimi na wewe tujiulize swali, je, tuna sifa ya kumtaja Allah? Je, tuna sifa ya kumwaga machozi kwa ajili ya Allah? Bali watu wana sifa ya kumwaga machozi kwa sababu ya mambo ya kilimwengu, kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mambo ya kidunia, lakini kwa ajili ya Allah jalla fi ulah, wallahi kila mmoja hana habari na sifa hiyo kabisa. Kumbe jambo hili ukiwa nalo katika maisha yako, siku ya Kiyama Allah anakuhifadhi kwenye kivuli cha arshi yake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1423, Muslim kaipokea kwa nambari 1031, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 5000.